Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama kawaida ni kuletea habari ambazo zimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba Zari ameweza kuponda wale watu ambao wamekuwa wakiuponda ubalozi wake aliopata Tanzania, na ameweza kuweka picha mbalimbali zikimuonyesha akiwa katika moja ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya kule Uganda katika ule ubalozi wake. Ni kwamba Mange Kimambi aliweza kumshutumu Zari kwamba hana sifa za kuwa balozi, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba walikuwa wamejichanganya kwa kuweza kumpa ubalozi Zari the Boss Lady, na kusema kwamba huyu hafai kabisa kuwa balozi na kiukweli anatakiwa anyang'anywe ubalozi. Sasa ubalozi wa Zari kiukweli ni wa hiari na halipwi chochote, yeye anajitolea tu kwamba anatangaza lakini haingizi chochote. Kwa hiyo yeye anajitolea tu kuweza kutangaza utalii wa Tanzania. Sasa Mange Kimambi alichokuwa na complain ni kwamba Babu Tale aliweza kumtumia huyu Zari na kuweza kumuingiza chaka waziri wa utalii na kusema kwamba huyu Zari the Boss Lady hatakiwi kabisa kwa sababu ana matukio mabaya huko nyuma, kwa sababu brand ambassador siku zote anatakiwa afanyiwe vetting, yani afanyiwe uchunguzi kwamba huyu anafaa kuwa balozi, na kwa sababu ni kioo cha jamii inabidi asiwe mtu ambaye ana matukio ya hapa na pale. Lakini sasa tunaona Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, Zari alikuja kuweka picha mbalimbali ambazo zikimuonyesha akiwa katika ubalozi kule nchini Uganda, na akasema kwamba mimi sio balozi wa Tanzania, mimi ni balozi wa nchi nyingi sana. Nikiitwa sehemu fulani kutangaza nitaenda kutangaza, nikienda popote pale wakihitaji mimi kuwa brand ambassador basi nitafanya hivyo na wala sina wasiwasi. Na aliweza kuweka picha katika upande wa Insta story yake ikimuonyesha akiwa anawajibika katika kazi hiyo ya ubalozi, kuweza kwenda kutembea katika vituo vya utalii, lakini pia kwenda kutembelea vituo mbalimbali vya watoto. Lakini pia Zari ameonekana kushawishika na ubalozi wa hapa Tanzania, na alivyoitwa tu na pia akaweza kuweza kutoa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo Mange Kimambi ni kama amejibiwa na Zari kwamba mimi ninafaa kuwa balozi na hakuna mtu ambaye anaweza kanizuia kwa sababu unachokizungumza sio kweli, na pia popote pale ambapo nitahitajika kufanya kazi hiyo balozi basi nitafanya. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa ile vita ambayo inaendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady imeonekana kufukuta, lakini pia inaonekana ni vita ambayo kiukweli haina mwenyewe, kwa sababu tunaona kila mtu amekuwa akivutia upande wake mwenyewe. Lakini pia inasemekana kwamba Mange Kimambi hajapendezwa na jinsi ambavyo huyu Zari the Boss Lady ameitwa kama balozi. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kuponda wale ambao wanazungumzia vibaya ubalozi aliopata hapa Tanzania? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.